Taarifa ya tanzia ni kwamba watu watano wamefariki kufuatia maporomoko ya ardhi katika eneo la Kisaraman, kaunti ya Baringo. Maporomoko haya yakisababishwa na mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Shughuli za uokoaji zimeendelea kutwa nzima huku baadhi ya wakazi wakiwa hawajulikani waliko. Na kama Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba zaidi ya maboma 35 yameathirika na maporomoko haya.
Wakazi wa vijiji vya Kapkombe na Kasisit waliamkia taarifa za kuhuzunisha baada ya watu watano kutoka familia tatu kupoteza maisha yao kufuatia maporomoko ya ardhi. Kulingana na wakazi, mvua kubwa ilianza saa 3 usiku na kusababisha madhara hayo.
Nimepoteza mama, nimepoteza kijana mdogo, nimepoteza kijana ya katikati ya form 1. So mimi ndio nasikia uchungu sana. Ile sijawahi kuona hata siku ingine. Ni ya maajabu kabisa. Kwa sababu hii imetokea, amechukua watu wanne safari moja.
One of them was a child of 13 years old at Chebogel village, and the rest were adult, 3 adults from Chebogel and one adult woman from Kapkombe village.
Wakazi wanakadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya maboma, mifugo na mashamba yao kusombwa na maji.
This landslide has led definitely to the water increase in Lake Baringo, which will result in displacement of the communities living around our lakes in that area. So we like to urge the people in these areas where the landslides have affected them to move to safer grounds.
There is a primary called Kasisit where they can reside for the time being until the situation normalizes, because as you can see it is very sloppy and the rains are continuing.
Wakazi wa vijiji vya Kapchebogel, Kapkombe na Kasasit katika eneo hilo la Kisaraman wametahadharishwa dhidi ya maporomoko mengine iwapo mvua itaendelea kunyesha. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.